Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Said Mkola ameonyesha mahaba yake kwa Hassan Mwakinyo kwa kumposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku akiwataka mabondia wa taifa la Tanzania kuweza kuiga mifano mingi sana kwa champion Hassan Mwakinyo. Kupitia ujumbe wake ambao ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, Said Mkola amesema hata iweje mabondia wa Tanzania wanahitaji kuona namna ambavyo Hassan Mwakinyo anavyoishi hasa kwenye tasnia ya mchezo wa masumbwi ili waweze kupata mafanikio makubwa zaidi. Lakini pia kwenye ujumbe huu ambao ameuandika Said Mkola amesema kwamba kuna mapungufu mbalimbali ambayo Hassan Mwakinyo huenda anayaonyesha, lakini ana mengi mazuri ya kujifunza tofauti na watu wanavyomzania. Nikisoma kile ambacho amekiandika Said Mkola kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kumposti Hassan Mwakinyo, akaandika anasema, mabondia wa Kitanzania hata tuweje, lakini kwa sasa bado tunahitaji mifano mingi sana kutoka kwa champion Hassan Mwakinyo bila kujali mapungufu yake mengine ni ya kibinadamu. Akawa ameweza kuandika ujumbe namna hiyo huku akiweka emoji ya kuonyesha kwamba anashukuru kwa kile ambacho amekiandika. Baada ya kuandika ujumbe huo kupitia ukurasa wa Instagram wa Said Mkola, wadau wakawa wamejitokeza pale, wengi wakawa wamekubaliana na kile ambacho amekizungumza Said Mkola ya kwamba mabondia wa Tanzania wanapaswa kuweza kuangalia na kufuata nyayo za Hassan Mwakinyo kwenye mambo mbalimbali. Wengine pia wakawa wanaibua issue mbalimbali kuhusiana na mambo ya kimikataba, lakini pia wengine wakawa wanazungumza uzushi wa mapromota. Kwa hiyo kwenye comment kukawa kuna vitu vingi sana vimeibuka ambavyo wengi walikuwa wanachangia kile ambacho amekiandika Said Mkola, japo yeye kwa upande wake hakuweza kufafanua kwa upana zaidi kwamba kitu gani ambacho mabondia wa Tanzania wanapaswa kukiiga kutoka kwa Hassan Mwakinyo, hasa engo ipi, licha ya kukiri ya kwamba kuna mapungufu ya kibinadamu ambayo anayafanya Hassan Mwakinyo. Nikisoma baadhi ya comment alijitokeza pale Agrey akasema kwamba mdogo wangu champion Mkola, piga jitu, umeongea point sana, lakini mwajina wangu ana kauzinguzi fulani hivi, ila ndo hivyo wa kwetu, hata wewe ukizingua sisi tunayekukubali tutaendelea na wewe hivyo hivyo kama ambavyo ipo kwa Hassan Mwakinyo. Lakini kwa hiki ambacho amekiandika mimi nakubaliana na wewe 100%, kuna kila sababu ya kuweza kujifunza kwa Hassan Mwakinyo hata tufanyeje. Omar akasema kwamba inabidi mtengeneze connection ili muweze kukutana wewe na Hassan Mwakinyo ili muweze kuona mnafanyaje jambo ambalo linaendelea. Lakini pia Ninja akajitokeza akasema nakubali sana champion Mkola, akili nyingi sana, utafika mbali sana blaza, kwa hiki ambacho umekizungumza hapa. Mwingine akajitokeza akasema Mwakinyo namkubali sana kwa sababu ni mtu mwenye misimamo, lakini pia anataka kuonyesha mchezo wa masumbwi una thamani kubwa sana katika taifa la Tanzania. Kwa hiyo hata hii kesi yake inayoendelea naamini kwamba itaisha na kuna kitu kikubwa mabondia wa Tanzania mtajifunza kupitia Hassan Mwakinyo. Huyu Vincent aliweza kuandika comment kama hiyo kwa kile ambacho amekiandika Said Mkola. Akajitokeza Lando akasema Hassan Mwakinyo hasasa kwenye saikolojia, mimi kwa upande wangu naona yuko vizuri, anatufundisha kila siku kuweza kuwa watu wa ujasiri kwenye kila changamoto ambayo inakukuta na kupambana sana endapo haki yako unaona inapotezwa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi namkubali sana Hassan Mwakinyo, na hiki ambacho amekiandika Said Mkola hakika unapaswa kujengewa sanamu. Kwa hiyo maoni ya wengi yameweza kuungana na Said Mkola kwa kile ambacho amekiandika kwamba mabondia wa Tanzania wanahitaji kujifunza vitu vingi sana kutoka kwa Hassan Mwakinyo. Sawa, Hassan Mwakinyo kwa sasa ni bondia ambaye amefungiwa kwa muda wa mwaka mmoja, lakini pia kesi yake inaendelea kati yake yeye na Puff Promotion, na Novemba 13 ni siku ya kusikiliza kesi yake ya madai ambayo kwa upande wa Puff Promotion wao wanataka fidia kutokana na hasara ambayo wameipata baada ya Hassan Mwakinyo kugomea kupanda ulingoni kwenye pambano ambalo lilipaswa kupigwa tarehe 29 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2023, pambano ambalo Hassan Mwakinyo alikuwa anawania ubingwa wa mabara kwenye mkanda wa IBA. Na kwenye lile pambano Hassan Mwakinyo hakupanda ulingoni kutokana na sababu ya kusema kwamba promota alienda kinyume na makubaliano ambayo walikuwa wamekubaliana. Sasa kwenye moja kati ya comment ya watu ambao waliweza kuiweka hapa, akawa amezungumzia hili jambo kusema kwamba mabondia wa Kitanzania wana kila sababu ya kujifunza kwa sababu Hassan Mwakinyo alisimama kwenye msimamo wake kusema kwamba promota alienda kinyume na kile ambacho walikuwa wamekubaliana. Hii inaweka wazi ya kwamba huenda ni kweli kuna janja janja huwa zinafanyika sasa Kwa mapromota na mabondia kwenye jambo la kuweza kupanda ulingoni. Kwa hiyo kwa msimamo wa Hassan Mwakinyo mpaka leo hii kufikia kwenye hii kesi ambayo inaenda kufunguliwa, ni wazi ya kwamba Hassan Mwakinyo bado anaitetea boxing ya Tanzania. Lakini pia tumeweza kusikiliza mahojiano mbalimbali ya Hassan Mwakinyo, yeye kwa upande wake akiitetea sana tasnia ya mchezo wa masumbwi katika taifa la Tanzania, akidai ya kwamba hata serikali pia ipo nyuma, hasa kwenye kuangalia mchezo wa masumbwi. Mabondia wanapata changamoto nyingi, hasa wakienda nje ya taifa la Tanzania. Kuna baadhi ya changamoto ambazo alizitaja kama vile vibali, lakini pia kuna mambo ya kudhulumiwa. Akasema hata wakipata matokeo ya ushindi nje ya ardhi ya Tanzania, hata ukiwa mkubwa kiasi gani, bado hawapokelewi vizuri wakirudi katika ardhi ya Tanzania. Lakini pia Hassan Mwakinyo amekuwa akizungumza kwamba mapromota katika taifa la Tanzania wamekuwa wana ujanja ujanja sana, na moja kati ya interview yake aliweza kuzungumza, alisema kuna mapromota ambao wanaweza wakataka wewe upande ulingoni, anaweza akakutajia kiasi fulani cha pesa, lakini hapo hapo utakuta anapigiwa simu ya kudaiwa umeme kule anakokaa. Aliweka katika utani, lakini ile ilikuwa point kubwa sana, akimaanisha kwamba endapo unataka kuandaa pambano husika, basi mapromota waweze kujipanga kwa uzuri kuhakikisha kwamba fight inakuwa nzuri na mabondia wanapanda ulingoni na kila kitu kinaenda sawa. Lakini pia tumeona akiwa na misimamo mbalimbali, na kubwa zaidi tumeweza kuexperience kwenye hili pambano ambalo alipaswa acheze dhidi ya Julius Indongo. Hassan Mwakinyo alikuwa amesema kwamba ametofautiana na promota kwa kile ambacho kinaendelea, na akawa amempa kazi promota kusahihisha makosa ambayo amepishana nayo ili aweze kupanda ulingoni, lakini promota akawa ameshindwa na yeye akaonyesha msimamo wa kutokupanda ulingoni. Kwa hiyo hata wakati ule tunaisikia hukumu ya Hassan Mwakinyo ya kufungiwa mwaka mmoja na faini ya shilingi milioni 1 kutoka kwa katibu wa TPBRC ndugu yetu George Slas, tukawa tumemsikia akisema kwamba ni kweli kulikuwa kuna mazungumzo ya mdomo kati ya promota na Hassan Mwakinyo kuhusiana na kwenye makubaliano yao, na ndio hayo ambayo hayakufuatwa. Lakini kwenye mambo ya kimkataba Hassan Mwakinyo ndiye alikutwa na kosa la kusaini kukubali kwamba atacheza pambano, lakini kuna makubaliano ambayo alikuwa amekubaliana na promota yalikuwa yameenda tofauti na kile ambacho walikuwa wamekubaliana. Kwa hiyo ni mtu wa misimamo na ni mtu ambaye akiandika jumbe mbalimbali akisisitiza kwamba hatakubali kurudi nyuma wala hatakubali kupoteza haki yake ya msingi endapo alijitokeza mtu anataka kumharibia. Lakini kingine pia tukawa tumemwona akizungumzia kwenye swala la masoko. Hassan Mwakinyo amekaa vizuri sana kwenye swala la masoko. Anasema kwa upande wake yeye brand ambayo ameitengeneza ya kuwa Hassan Mwakinyo ambaye kwa sasa yuko pale ni brand ambayo ametumia muda mrefu na nguvu kubwa sana kuweza kuibrand. Kwa hiyo kama inatokea kuna mtu anataka kuichafua kwa namna yote, yeye pia atapambana kuiweka sawa na hata kubali mtu yote aweze kuichafua. Kwa hiyo ni mtu wa misimamo, amezungumza vitu vingi, na kwenye hili pambano tumeweza kuona mambo mengi sana yametokea. Na hapa leo hii Said Mkola anatupa ujumbe kama huu, akiwagongea mabondia wa Tanzania waweze kukubali ya kwamba Hassan Mwakinyo bado aendelee kuwa mfano kwao ili waweze kufika mbali. Je, kwa upande wako, kwa kile ambacho amekizungumza Said Mkola kwa Hassan Mwakinyo, wewe unakubaliana naye au haukubali kile ambacho amekizungumza Mkola? Tukutane hapo kwenye comment.
Utakumbuka kwamba kulikuwepo na pambano lilikuwa limeandaliwa na mteja wangu, lilitakiwa lifanyike tarehe 29 Septemba kwenye ukumbi wa Bungo Plaza, lakini bondia Hassan Mwakinyo hakutokea kwenye pambano kama ambavyo mkataba ulikuwa ukimtaka. Hivyo kutokana na sababu hiyo, mteja wangu alitaka kuomba mahakamani apate stahiki zake, ikiwemo kuiomba mahakama itamke wazi wazi kwamba bondia Hassan Mwakinyo ambaye anacheza ngumi za kulipwa amevunja mkataba wa ndoni ambao ulikuwa kati yake na mteja wangu.
Ndio.
Mbali na hapo, kuna madai mengine ambayo linginewe ni kumtaka bondia Hassan Mwakinyo aende kwenye vyombo vya habari ambavyo alitumia kumchafua mteja wangu kwa kusema kwamba yeye mteja wangu ni mtapeli, ni mbabaishaji, halipi mabondia wanaofanya nao kazi kwa wakati. Kitendo hicho kilimhuzunisha sana mteja wangu na hakina madai hakina msingi wowote wa kisheria, hivyo aliona kwamba amedhalilika. Kwa hiyo ameomba pia mahakama imtake Mwakinyo aombe radhi pia vyombo alivyovitumia kumchafua yeye na kampuni yake. Lakini kama hiyo haitoshi, pia aliomba ndugu Mwakinyo arudishe pesa za Kimarekani dola 3,000 ambazo alilipwa kama stahiki yake ya kucheza ngumi na bondia mpinzani. Lakini pia mbali na hizo, mteja wetu alituelekeza pia tudai Mahakama imwamrishe Hassan Mwakinyo pia alipe fedha za ukumbi zipatazo milioni 8 zilizolipwa katika ukumbi wa Ubungo Plaza.
Ndio.
Pia kulikuwepo na madai ya kuomba mahakama imtake Mwakinyo arejeshe pesa ambazo mteja wangu amewalipa bondia mpinzani na wasaidizi wake fedha za malazi zipatazo milioni 1,280,000. Fedha ya tiketi za ndege zipatazo milioni 3,200,000. Pia ametaka pia mahakama imlipe, imwamuru alipe milioni 142,500 ambazo ni ukosefu wa mapato ambao mteja wangu amepata kutokana na hela ambazo wafadhili wapatao 21 walikuwa wameahidi kuzichangia katika pambano hilo. Zaidi ya yote, pia mteja wangu ameomba mahakama ilipe madhara ya jumla, tunasema general damage, kwa kiasi cha milioni 150 za Kitanzania. Kwa hiyo madai hayo tumesha yasajili mahakamani na yamepokelewa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Yamepangwa mbele ya hakimu mfawidhi Msumi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Kesi hiyo itakuja kwa ajili ya kutajwa tarehe 13 mwezi wa 11 saa 3 asubuhi.
Kwa hiyo kimsingi kwenye suala zima la madai ya fedha, ukiachilia mbali hiyo mteja wako alivyochafuliwa na vitu kama hivyo, kiujumla wake pesa ambayo Mwakinyo atapaswa ilipe PAF ni kiasi gani?
Pesa ambayo atatakiwa ailipe, tunasema kwa kitaalamu specific damage, ni milioni 198,500.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.